Swadakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Tuko mtaa wa Msimbazi ndani ya jiji la Kariakoo. Kama inavyofahamika, leo hii kuna mchezo wa watani wa jadi kati ya Yanga dhidi ya Simba. Kama unavyoona shughuli za kawaida zinaendelea kwenye mtaa huu wa Msimbazi, na hapa tupo kwenye jengo la klabu ya Simba. Kinachofanyika hapa ni mauzo ya tiketi kwa baadhi ya wanachama ambao wanachama wa klabu ya Simba wanakuja hapa kwa ajili ya kujipatia tiketi zao. Ngoja tuongee na anayehusika na issue ya mauzo ya tiketi, tujue ni mwitikio upo kwa kiasi gani kwa upande wa wanachama wa klabu ya Simba. E bana, mambo vipi?
Shwari.
E bana, pamoja na kuwa mnaendelea na majukumu yenu hapa ya uuzaji wa tiketi, tutatufahamu mwitikio wa wanachama wa klabu ya Simba kuja kujipatia tiketi hapa ukoje?
Mwitikio kama kawaida, tiketi watu wananunua, japo kwamba klabu ya Simba leo mechi sio yao, lakini wanajitahidi kununua ili mradi tu waongishe watani wao.
Kwa hiyo mnataka kuniambia mashabiki wa Yanga nao pia wanaruhusiwa kuja kupata tiketi?
Wanaruhusiwa kwa sababu tiketi mechi ya kwao. Kwa hiyo sio kwamba kwa vile tunauzia hapa kwenye tawi la Simba basi kwamba wao haipaswi kuja kununua. Wanahitajika pia wajitokeze waje kununua tiketi.
Kwa wingi inaonekana mashabiki wa Simba kwa maana ya jezi ambazo wamevalia. Ye, pengine kuna shabiki yote wa Yanga ambaye amevalia jezi ya njano amekuja kujipatia tiketi?
Walikuja kwanza, lakini sio wengi kwa sababu hapa ni tawi la Simba na tunauza tiketi wote ni watu wa Simba na tunauzia kwa sababu ni wadai wetu, tunacheza nao wao. Kwa hiyo tumeamua kuja kuuzia kwenye klabu yetu.
Kwa makadirio tiketi tayari mmeshauza ngapi?
Tumeuza tiketi nyingi sana. Hadi sasa hivi inaweza ikafika hata za 600,000 tumeuza.
Na tiketi ambazo mmeuza ni za viingilio vya bei gani?
Kuanzia 7,000, 20,000 na 30,000.
Bana, kama ulivyosikia mtazamaji wa MCL Digital, au ni watu ambao wanahusika na issue nzima za mauzo kwenye makao makuu ya club ya Simba. Lakini mbali na uuzwaji wa tiketi ambao unaendelea hapa, nilikwambia kwamba kuna shughuli nyingine ambazo zinaendelea kama unavyoona, wapo ambao wanauza jezi, wapo ambao wanauza vitu vingine. Yote kwa yote ni kuelekea mchezo wa Kariakoo Derby. Ngoja tuongee na Blaza hapa ambaye yeye anauza vinyago vya mnyama. Bana kaka, mambo vipi?
Hapo hali vipi shehe?
Salama, unaitwa nani?
Ah, fresh sana. Mimi naitwa Mlumbulu Abasi Msafiri, nakaa hapo nani shule ya Mchikichini hapo.
Kwenye michezo ya Simba tumekuwa tukiona kukiwa na vibweka mbalimbali, wapo ambao wanajipaka masizi. Umekuja na kitu cha namna hii, pengine nchi za mauzo za hivi vinyago ikoje?
Ah, hii mauzo yako safi sana kwa sababu mi haya dukani nachukua shilingi 2000 mpaka 2500, lakini katika wateja hawa naweza nikauzia 6,000, mteja akafika 5,000, umeona sio mbaya, tunaishi hivyo hivyo. Si unajua maisha yetu ya machinga. Tunaishi kama machinga bwana mtaani.
Kasi ya kutoka ikoje?
Kasi ya kutoka sio kama spidi sana kama ilikuwepo kipindi cha nyuma, kwa sababu kipindi cha nyuma kama sasa hivi biashara yani Suzani sasa hivi nadhani hata nishamaliza, lakini kwa sababu jinsi ya msukumo wa mechi zenyewe hizi za awali za kupata matokeo ambayo yasioeleweka, ndio maana kasi kidogo ya mashabiki imepungua.
Nishajipanga.
Unanunua bidhaa gani hapa?
Hapa nachukua mzuri hapa, nimeshachukua na hii hapa, nishajipanga, najua kabisa naenda leo kumuua Yanga. Yaani ategemee kuuawa leo. Goli tatu la nne, yani atachomoa yeye moja.
Tiketi unayo?
Ninazo tatu, yani na mabesti nawapelekea na mimi mwenyewe. Tiketi tayari yani hapa nishaji koki kabisa. Ndio maana wauaji.
Wauaji ni nani na nani kwa upande wa timu yako?
Yaani kuna mtu mmoja anaitwa Kagere, yani huyu sijui atafunga mawili. Hata jina lake silijui, kuna slogan moja wanaiweka lakini sijaijua. Umeelewa? Umeelewa? Lakini kuna mtu mmoja mkali zaidi anaitwa Emmanuel Okwi. Huyo kama mtoto, yani kila siku anazaliwa. Umeona? Na anapiga goli.
Lakini ukiangalia Yanga wana Yondani. Umeona? Yondani ana roho mbaya.
Ndio.
Uone kuna walakini hapo akina Kagere kufunga.
Kwa sababu Yondani hawezi kuwa mkubwa kama Wamisri. Wamisri ni wakubwa afu wapo kwenye klabu bingwa siku nyingi. Kwa hiyo yule Yondani leo atatoka na kadi nyekundu. Amini hivyo. Mechi haishi bila kadi nyekundu kwa sababu atakuwa na hasira.